Bei Kama Mkaa hii ni kampeni ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuweza kuelimisha Watanzania, na tulifanya kidogo research na kuangalia kwamba Mtanzania wa kawaida anatumia kiasi gani kwa ajili ya kuweza kununua mkaa kwa ajili ya matumizi yake ya kupika, na tukagundua kwamba kuna watu ambao wananunua kopo la mkaa kuanzia 1000, mwingine 1500, wengine hadi 2000. Na ukiangalia kwa familia ya kawaida ambayo inapika milo miwili au mitatu kwa siku, hii ni kama 4000, 3000, 4000. Ukiangalia hii hela ukakalculate kwa mwezi mzima, unakuta huyu mtu anatumia hela nyingi zaidi kama 120,000 au 60,000 kwenda juu. Wakati ukiangalia Puma Gas, sisi tuna gesi ambazo zina ujazo tofauti tofauti. Kuna gesi ile ya kilo 6 ambayo ni 41,000 ambayo inakuja ni gesi mtungi una gesi pamoja na mafiga yake. Kwa hiyo ukiangalia hivi ni rahisi zaidi, unakuta kwa hiyo 41,000 ukigawanya kwa siku 30 ni kama 1600 kwa siku. Kwa hiyo ukikompare ile bei anayotumia mtu kununua mkaa na bei ambayo anatumia gesi, na faida ziko nyingi zaidi, kwamba ni rahisi zaidi kutumia gesi. Moja, ni safi, ni salama kwa mazingira, na pia kuna aspect ya bei ambayo inakuwa ni nafuu kwa huyu mtu. Kwa hiyo tumekuja na hii kampeni ili kuweza kuelimisha na kuhakikisha kwamba ile kampeni ya kitaifa ya nishati safi tunakuwa tunaenda nayo sambamba ili Watanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Sisi kama makampuni ambayo tunasambaza au tunauza gesi, jukumu letu ni kuelimisha na pia kuweza kuwafikia watu. Ndio serikali imeweka nguvu yake pale, lakini sisi ndio ambao tuna zile interaction na Watanzania moja kwa moja. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi na vingine hivyo vikubwa ambavyo tutakuwa tukivifanya, zote ni jitihada kati ya kwenda kuhakikisha kwamba ikifika 2030 Watanzania asilimia 80 wao wanatumia nishati safi. Mwitikio ni mkubwa, kwa upande wa mijini ni mkubwa, lakini kwa watu ambao wako ndani ndani vijijini, kakaangu Jeff hapa atakubaliana na mimi, bado pia wanahitaji elimu zaidi kwa sababu wao wako mbali kidogo na wanahitaji elimu. Pia tu kuna ile swala la usalama ambapo ndo tumelikazia sana kwenye Bei Kama ya Mkaa Faida Kibao. Watu wengi bado hasa wa kule vijijini wanaogopa. Miaka ya zamani gesi ilivyoingia tulikuwa tunaogopa, tunahisi ukiwa unaweka gesi unapika na gesi inaweza ikalipuka. Yes, kwa hiyo sisi wa mjini tumeshapata ile elimu, lakini ndugu zetu ambao wako ndani ndani bado hawajapata, na sisi ni jukumu letu kuweza kuwaelimisha kwamba ni salama na pia jinsi gani ya kutumia gesi kwa usalama zaidi ili wasiweze kupatwa na yale madhara. Usalama ni mkubwa kwenye Puma Gas, tunawahakikishia kwamba watu au tunawapenda kuwatia ari waweze kutumia gesi, ni salama.
Mwanaume siku zote ndio kichwa cha familia kama ambavyo wengi tunafahamu, na hivyo basi Puma Gas imejizatiti, na ndio maana tumekuja na hii bei kama ya mkaa na faida kibao, lengo hasa ikiwa ni kuwafikia wababa wengi iwezekanavyo kusudi tuweze kuweza kubadilisha familia zetu kule nyumbani, na ndio maana tumejaribu pia kukokotoa bei hii ya gesi kutoka kwenye bei ya mkaa kuja kwenye bei ya gesi, kuona namna gani wababa wajitafakari kwamba unatumia 120,000 kwa kuacha shilingi 3,000 au 4,000 kila mwezi kila siku nyumbani, wakati ambapo unaweza kutumia shilingi 24,000 kwa kujaza au ukanunua mtungi mpya kwa shilingi 41,000 au kwa shilingi 66,000 kwa mtungi wa kilo 15. Kwa hivi, kwa sababu sisi wa baba ndio watafutaji na ndio ambao tunahakikisha pale nyumbani panapikwa, pale nyumbani panakuwa na mazingira ya mapishi, basi ni wasihi wa baba wote wa Tanzania ya kwamba tubadilike na tuingie kwenye matumizi ya nishati bora na nishati safi, tuachane na nishati ya mkaa, nishati ya kuni na nishati nyingine zote ambazo zinaleta afya mgogoro kwenye afya. Tuliona tuanze na mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, na mikakati ipo. Tunapoongea na nyinyi tuko mbioni kupeleka huduma zetu katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya serikali. Tuko mbioni kusambaa katika mikoa ya kaskazini, mikoa ya nyanda za juu kusini. Tunawahakikishia serikali kwamba tunaungana nao mkono na hivyo tunakwenda kuwa upatikanaji wetu unaenda kuwa kama ambavyo kampuni nyingine zilizopo zinavyosambaza na sisi tutakuwa nyuma yao. Kama mnavyojua, Puma ina wigo mpana wa usambazaji wa mafuta ya petroli na dizeli pamoja na vilainishi vya magari. Basi hivyo hivyo kwa upana ule wa mapana yale, Puma Gesi itapatikana huko kote ambako kampuni ya Puma inatoa huduma za nyinginezo kama za mafuta na dizeli na mengine. Usalama wake ni wa 100%. Ni mtungi ambao kwanza unahimili ile ujazo, kwa kizungu wanasema pressure, ambayo inajazwa kwenye mitungi hiyo.
Na kwamba mtungi ule hata kama unapopata dharuba, labda kwa mfano ukatokea moto, ule mtungi ukashika moto, ule mtungi haupasuki kutokana na namna ambavyo mitungi ile imetengenezwa ni madhubuti. Kwa hivyo na tunaposambaza kuwauzia wateja wetu, tunasambaza pia na vipeperushi na tunawapa mafunzo madila wetu hawa wasambazaji wadogo wadogo na wale wasambazaji wakubwa, namna ya kuwaelimisha watumiaji wa gesi kama pale inapotokea dharura ya moto, ni namna gani wanaweza kuzuia moto ule kusambaa ndani ya nyumba zao na maeneo mengine.
Tumia gesi, hata wataalamu wenyewe wapima wameona tumia gesi inakuwa vizuri kutokana inaepusha vifua, TB, ukitumia mkaa unapata TB, mafua, ila kutumia gesi habari hizo uzipate. Maradhi yao TB, mafua upate kutumia gesi.